Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, motor mpya ya Dyson V11 na sehemu nyingine za zana. Kwanza, unahitaji kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Angalia kama kuna dalili za uharibifu, kama vile kelele zisizo za kawaida au nguvu duni ya suction. Ikiwa unakutana na hali hizo, ni wakati wa kubadilisha motor. Baada ya kufanya uchunguzi, unapaswa kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ambayo inatoa ukarabati wa vifaa vya Dyson. Wengi wa watoa huduma hawa wana uzoefu na wanaweza kukusaidia kuamua kama ni lazima kubadilisha motor au la. Wakati wa kuwasiliana nao, hakikisha umepata bei ya ukarabati wa motor ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Sasa hebu tuanze mchakato wa kubadilisha motor. Kwanza, unplug kifaa chako cha Dyson V11 kutoka kwenye umeme. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako. Kisha, chukua screwdriver yako na kuondoa screws zilizopo kwenye mwili wa Dyson. Utaona sehemu za ndani za motor. Basi, ondoa motor ya zamani kwa kuipiga kidogo ili kuiruhusu itoke. Hakikisha unaangalia jinsi motor ilivyowekwa ili uweze kuiweka motor mpya kwa njia sahihi. Sasa, chukua motor mpya ya Dyson V11 na uipandishe kwenye nafasi yake. Hakikisha inakalia vizuri na uziweke screws kwa usahihi. Baada ya motor mpya kuwekwa, chukua muda wa kuangalia na kuhakikisha kila kitu kimeunganishwa vizuri. Kisha weka mwili wa Dyson pamoja kwa kufunga screws zote ulizoziondoa awali. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kila kitu kimefungwa kwa nguvu ili kuepusha matatizo yoyote wakati wa matumizi. Mwisho, kabla ya kujaribu kifaa chako, hakikisha umefanya uhakiki wa mwisho wa kila sehemu. Unapokamilisha, unaweza kuunganishia Dyson V11 kwenye umeme na kujaribu kama inafanya kazi vizuri. Ikiwa unapata matatizo, inaweza kuwahitaji kuangalia tena uunganisho. Kumbuka, kubadilisha motor ya Dyson V11 sio tu kuna kuokoa pesa, bali pia kunaongeza ufanisi wa kifaa chako. Na wakati unafanya kazi hii, hakikisha unafuata hatua zote kwa uangalifu ili kuepuka matatizo yoyote. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana na wataalamu wa huduma ya ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.